Na lengo la kujirekebisha. Ingetoka tu wakatoa statement nzuri kabisa, jamani, hapa kulitokea kosa hili na hili na hili, na tumechukua hatua za ndani dhidi ya waliohusika na tunategemea halitatokea tatizo kama hili. Those kind of statement zinawapa watu watulie, lakini ukianza kusema na viongozi wenu, kwani viongozi wenu wako smart?
Angetile Osiah, katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF, na yeye maoni yake kuhusiana na hili la mechi ya watani wa jadi, dabi ambayo imepangiwa tarehe, lakini bado anaona kuna mapungufu ya uwasilishaji wa taarifa hii, kama ambavyo miongoni mwetu tumedokeza baadhi ya vitu tulihitaji tupate majibu kutoka bodi ya ligi, na bodi ya ligi ni kama imepotezea hivyo. Sasa sijajua kama imepotezea ama namna gani.
Wametufanyia angaisha bwege, wametupiga angaisha bwege. Unajua unawekwa kati, alafu watu wanapigia na pasi inapigwa kule inarudishwa huku, alafu unajikuta una mwili kama wangu hapa.
Hiyo ndio ikoje hiyo?
Jasho lazima likutoke.
Jobu, umemsikiliza Angetile Osiah?
Nimeona na pointi hapo mwisho kwamba mamlaka inabidi ije mbele, ieleze kwamba utoe statement bana. Unajua hapa sasa hivi kelele zimebaki kwenye hatua gani zimechukuliwa.
Ndio.
Ratiba ndio watu wameiona, hatua zilizochukuliwa ndo kelele zilipobakia.
Ni zipi?
Sasa wewe ukitoa tu ratiba bila maelezo mengine, wakati kuahirisha kwako mchezo ulitolea maelezo za kwa nini umeahirisha, alafu unakuja kupanga ratiba bila kutoa maelezo, bila kutoa taarifa au mrejesho wa zile taarifa au sababu ulizozitoa za kuahirisha mchezo, hapo napo utakuwa kama at some point unachanganya watu hivi, kama sio kuchekesha. Ndo confusion ilipo. Imagine kama yangeanza maelezo kwamba mechi ya kwanza iliahirishwa kwa sababu 1 2 3, na baada ya uchunguzi wa hapa na pale tumebaini 1 2 3, na kuna hatua 1 2 3 zimechukuliwa, mchezo huu utachezwa tarehe fulani.
Nasri, jana mlilizungumza jambo hili kwa uzuri na niliwafuatilia. Kuna kitu ambacho kimekukushtua kidogo kwamba hiki ni kweli bwana, hiki mbona hakijafanyiwa kazi, kuhusiana na majibu ya baadhi ya vitu ambavyo havijaainishwa na bodi ya ligi kama mustakabali.
Unajua bodi ya ligi ndio mwenye kosa. Kwa hiyo chochote ambacho atakiwa kukiainisha ni kujiexpose yeye mwenyewe, yani kuja kukiri kwamba mimi ndio niliyekosea. Na kwa yaliyotokea msimu huu mzima, nafikiri ni kama bodi ya ligi wameshindwa kuiendesha ligi kwa usawa. Yaani kumekuwa kuna double standard ambazo haziingii akilini. Kwa hiyo namna pekee ambayo bodi ya ligi wanaweza wakatoka hadharani na watu wakawaelewa ni kuomba radhi na wao kung'atuka kwenye hivyo vyeo vyao kwa ajili wameshindwa kuiendesha ligi kwa usawa msimu huu. Yamezungumzwa mambo mengi sana hapa, lakini ni kama ya kuzunguka na nini, labda nauelewa vitu kama hivyo, lakini mimi nakwambia Simba alikuwa anajua nini anachokifanya. Tarehe 7, siku moja kabla ya mchezo, alikuwa anajua nini anafanya. Na bodi ya ligi walikuwa wanajua nini wanafanya, exactly wanajua nini wanafanya. Simba kuzuiwa kutrain kwenye mechi ambazo yupo yeye ugenini sio mara ya kwanza, na sio kwamba hazijui kanuni. Mechi ambayo ilikuwa ni ratiba ya Pamba dhidi ya Simba, Simba alitrain. Simba alitrain, lakini
Alitrain.
Alitrain japo ilianza kwa vurugu.
ilianza kwa ghasia. Na kuna na kiutaratibu tu kuna mechi nyingi sana ambazo Simba anakuwa ugenini na hatrain. Na mechi nyingi za Simba na Yanga hakunaga utaratibu wa
Azam nako nadhani kwenye mechi yao na Kagera kama sikosei, kama kumbukumbu zangu, hawakutrain
Walizimiwa hata.
lakini hakuwahi kugomea ratiba.
kuelekea mechi yao na hawakuwahi
Sasa mimi napata hii nguvu ya kusema Simba walikuwa wanajua nini wanachofanya. Kwanza ni kutumia hiyo kipengele ya kuto kutrain kughairi mechi, na alafu hapo hapo wakatoka hadharani wakasema kwamba hatutakuwa tayari kucheza mpaka hawa watu wawajibishwe na sisi ndo tutakuwa tayari kucheza. Hakuna mtu aliyewajibishwa na wapo tayari kucheza. Kwa hiyo maana yao, shida yao ilikuwa sio watu kuwajibishwa, shida yao ilikuwa sio kutrain, shida yao ilikuwa ni mechi siku ile tu isichezwe. Then ikipangiwa siku nyingine yoyote watakuwa wapo tayari kucheza.
kwa sababu ambazo wao wanazifahamu.
Kwa sababu ambazo wao wanazijua. Sasa bahati mbaya kwa kilichotokea ndio kumekuja kuonekana kwamba bodi ya ligi kuna upande ambao wamechagua kuupendelea ambao ni wa Simba, kwa ajili kughairishwa kwa ile mechi hakughairishwa kikanuni. Kosa ambalo lilifanyika pale ingeweza kutoka adhabu Alafu mechi ikachezwa baadaye, hao watu wakaja wakaadhibiwa. Lakini kikanuni kwa lile kosa haikutakiwa ile mechi kuvunjwa, mechi ilitakiwa ichezwe. Kama kuna watu walitakiwa kuadhibiwa, angeadhibiwa. Kwa hiyo hapakuwa na uhalali wowote wa ile mechi kuvunjwa, na Simba wanazijua hizi kanuni kwamba hicho kilichotokea kilikuwa hakitoshi mechi kuvunjwa. Kwa hiyo walikuwa wanajua nini ambacho wanafanya, lakini ni hivyo tu, bodi ya ligi wameamua kubeba upande fulani, wamepangia hii ratiba mechi. Walichokisema Yanga ni kwamba hawachezi, ni sawa sawa na walichokifanya Simba. Leo hii kwa ajili walishawapendelea Simba kukubali matakwa yao walivyosema hawachezi na wakawasaidia wasicheze, wanatakiwa kufanya hivyo hivyo pia kwa Yanga. Yanga wamesema hawachezi na bodi ya ligi wanatakiwa kuwa upande wa Yanga nao wa support wasicheze. Tofauti na hapo tayari kutakuwa kuna double standard.
Mm.
Mmoja alivyosema hachezi walimsaidia, mwingine anasema hachezi hawatamsaidia. Kwa hiyo naona namna pekee ambayo hili linaweza likaisha na Yanga labda mioyo ikafunguka ni bodi ya ligi kutoka hadharani kuomba radhi na wao kung'atuka kwa walichokifanya.
Mm. Mm.
Nafikiri hawana tena haki ya
Pia wakati ambao kunakuwa kuna issue za mgogoro baina ya taasisi mbalimbali kwenye tasnia moja, alafu ni kama vile watu wanahitaji kukomoana, hawamwezi kupata mwafaka mzuri.
Mm.
Ukiliangalia hili swala mpaka alipofikia ni kama vile kila mtu anataka kumkomoa mwenzake. Bodi ya ligi wametoa taarifa ya mechi kupangiwa tarehe mara baada tu ya Yanga kuambiwa na CAS kwamba wanapaswa kurudi kwenye vyombo vya ndani. Walikuwa wapi kutoa taarifa ya mechi kuchezwa kabla ya hiyo taarifa kutoka? Kwa sababu walikuwa wana hiyo room siku 58. Maanake tunazungumzia kabla ya ile taarifa ya CAS ilikuwa ni kabla ni kama siku 50 katikati hapo. Na wakituambia kwamba walikuwa wanafanya uchunguzi, ni kwa sababu gani wametoa ratiba ya mechi kabla ya matokeo ya huo uchunguzi? Kwa hiyo sisi tunaassume kwamba mpaka sasa hivi uchunguzi kama wanaofanya utakuwa bado haujafanyaje? Haujakamilika.
Afu uchunguzi gani?
Kwa hiyo
Eh. Ah, na.
kwa sababu wenyewe walizungumza kwamba kuna nini? Kuna huo uchunguzi. Kwa hiyo sisi
Mwenye mamlaka ya kusemea hivyo vitu walivyovisema wao. Wao wana intelligence gani bodi ya ligi?
yani unajua
Tunafahamu kwa mfano masuala ya kiusalama yanazungumziwa na vyombo vya kiusalama. Wao bodi ya ligi wanatoa wapi hiyo intelligence ya kuzungumza hivyo? Mambo ya swala tuhuma za rushwa, anayehusika hapo ni TAKUKURU. Mimi sina nini yoyote au bodi ya ligi hana nini yoyote ya kuja kukuambia wewe ni masuala ya rushwa na nini, wala masuala ya kiusalama. Sasa mimi nashangaa bodi ya ligi kwenda kubandika bandika yale mambo ambayo yanaharibu taswira ya nchi kiujumla.
Mm.
Kuna vyombo ambavyo vinahusika na hayo mambo, wao ni nani hadi waje wazungumze masuala ya kiusalama?